Naitwa Jeremia William Masele, mimi ni msemaji mkuu wa Tanzania Recruitment Agency Association TRA, chama cha mawakala binafsi Tanzania. Kwa hiyo leo tulikutana hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo na mtaalamu wa mambo ya recruitment kutoka ILO, International Labour Organization, na kwa kweli umekuwa mkutano very productive. Tumeongelea mambo mengi, challenge ambazo tunazipitia. Unajua tena Tanzania bado kidogo haijasimama imara kwenye eneo hili ukilingana na nchi zetu za jirani kama Kenya, Uganda, Kameruni, Ghana, Nigeria na sehemu nyingine. Manake nchi hizi zinatumia private agency kwa ajili ya uchumi wao. Kama Ghana, 70% ya uchumi wao unatokana na diaspora ambao wako nje ya nchi. Na sisi kama maagent kazi yetu ni kucreate, kutengeneza madiaspora. Wakienda kule waje wawekeze Tanzania, uchumi uongezeke. Lakini kwamba kuna mambo mengi ambayo hayajakaa vizuri katika serikali yetu. Tunatamani kwa kusikilizwa na ILO, labda watashirikiana na serikali watayaweka sawa. Na sisi wenyewe baada ya kumaliza mkutano huu, mgeni wetu ameondoka, na sisi tukawa na mkutano wetu wa kuhimizana kama ulivyoona leo kwamba tumekutana watu wengi, tulikuwa hapa tumejadili mambo mbalimbali, kuweka nguvu katika umoja huu, kumsaidia mama yetu Samia Suluhu ili kuweza kufikia malengo yake. Tunatamani kuona Watanzania wengi, hasa vijana wote wana ajira ndani na nje ya nchi, na hilo ndio lengo letu kuu, na hili litasaidia sana kuondoa matatizo kwa Tanzania. Uchumi wetu utaenda juu. Tumetembea tembea sehemu nyingi, Kenya, Uganda, na tumeona wenzetu wanavyofanya kazi. Kwa kweli wako juu. Alikuwa anatutajia hapa mtaalamu wa ILO, watu wangapi kwa mwaka wanapelekwa kufanya kazi nje ya nchi. Kwa kweli hata pasenti 2 sisi hatujafikia. Kwa hiyo na sisi tunataka tuweke juhudi tuhakikishe kwamba kila mwaka at least tupeleke watu wa kutosha. At least vijana wengi tuhakikishe kwamba kila mwaka wako nje wanafanya kazi. Na hilo ndio jambo ambalo limetuweka hapa mpaka sasa hivi. Tunawakaribisha sana ndugu wapendwa wa Tanzania, popote uliko unavyonisikia hapa, karibu sana. Maagent wote sasa hivi wamesajiliwa, wako free na wana vibali vyote vinavyotakiwa. Tunafuata sheria na kila kitu kinafanyika tukishirikiana na wenzetu wa TAESA. Kwa hiyo nawakaribisha, karibuni sana.
Kwa jina naitwa Abdallah Khalid Mohamed, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Almaha Travel and Recruitment. Najihusisha na masuala ya usafirishaji pamoja, yani usafirishaji wa abiria ndani na nje ya nchi worldwide. Vile vile mimi ni mwenyekiti wa umoja wa asasi za ajira nje za nchi, Tanzania Recruitment Agency. Tulikuwa na kikao leo hapa na mjumbe kutoka Shirika la Kazi Duniani ILO, na tuliokusanya wajumbe karibia wote. Mkutano ulikwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kila kitu kilikwenda kama vile tulivyotarajia. Mkutano ulianza saa 2:30 na umeisha kwenye mida ya saa 6. Matokeo yalikuwa mazuri, tunashukuru. Maendeleo ni mazuri mpaka hivi sasa kwa serikali kuweka mazingira mazuri ya kuwatafutia ajira watu nje ya nchi kwa dhana ya rais kuwatafutia ajira raia wake, na hilo linatafsirika kutokana na kazi za hivi karibuni, kwani tulikuwa na safari za Dubai au UAE ikiongozana na Mheshimiwa Waziri Ridhiwani Kikwete, ambayo safari ilizaa matunda na wafanyakazi wameanza kwenda kwa wingi tena, na hiyo inaleta matunda ndani ya nchi, watu kupata ajira na mwisho wake kuwatumia ndugu zao huku na kutoa kodi stahiki kwa serikali. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa upande mmoja au mwingine kuweka mazingira kwa raia wake na hasa kusaidia hizi asasi katika kuweka sehemu za mafunzo ambapo watu wapate training kabla hawajaondoka kwenda huko, kwani kampuni binafsi haziwezi zika afford au zikahimili isipokuwa kwa msaada wa serikali, na ni matumaini yangu ya kwamba serikali itasikia jambo hili na tulishaliwasilisha kabla hapo sehemu husika. Asanteni sana.
Kweli naitwa Dida Salim, ni katibu mkuu wa Umoja wa Mawakala nchini Tanzania TRAA. Leo tunashukuru sana tumemaliza kikao salama na mtu wa ILO. Kwa hiyo tunategemea maboresho, mabadiliko fulani hivi katika utendaji wetu wa kazi. Vile vile tunapenda kuwashukuru sana Umoja wa Mawakala nchini Tanzania TRAA member wote tunawashukuru kwa kuweza kuhudhuria kikao hichi. Kwa kweli kilikuwa kikao ambacho ni very positive. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunategemea tutaanza mwaka vizuri na fursa nyingi mbalimbali zitajitokeza ili kuweza kutatua ama kupunguza soko la ajira nchini Tanzania. Asanteni sana.